Wanaona a double speak yako. Na nataka kuleta maswali tatu. Ya kwanza, on impeachment, you really fought for the impeachment. Ukaenda mpaka kotini, ukatumia the highest and a big number ya lawyers mpaka kwa kuwa mgonjwa ukalazwa hosi. Kama it was not the impeachment, ungekuwa kwa hii serikali. Na of late tumekuwa na fight Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Kama ungestahimili kwa impeachment na ukae kwa hii serikali, kweli ungekuwa unaendelea na kufight the Kenya Kwanza?
Ndio.
Number 2, Wakenya mpaka wa leo hawajaiamini wewe na Ruto kama mlipita 2022. And that's why uliona Wakenya wengi waliandamana. Wakenya wanauliza, are you sure mlipita huo wakati, ama venye opposition ilikuwa nasema na watu wengi mliiba? And are you seeing a same scenario as we head to 2027? Because IEBC formation is in the throne of the president. Na sahi wenye watachaguliwa, Ruto anaweza pangisha vizuri afanye kama kuna kitu ilifanywa 2027 as you did 2022. And then my last question, trust in leaders. Of late umekuwa unampiga kweli William Ruto kama rais na serikali yake, na kutoa even mambo ya ndani ndani yenye ulifanya na yeye. Saa hii kuna watu wa Kenya hawatawaamini sana kama Miguna Miguna. Are you becoming another Miguna Miguna ukiwa na kina Kalonzo na hao wengine kwamba hawatakuamini hata mkiwa na wao maybe in future?
To start with impeachment, lazima ningepigania haki. Unajua, our constitution guarantee certain rights na ina guarantee haki ya kujitetea, na that is a constitutional right. Ukitendewa madhambi lazima ujitetee, kwa hivyo lazima tungejitetea because that is in the constitution. Na hapana, siwezi, hiyo ni uoga.
Lakini si unge resign? Unge resign.
Mimi am not a coward, I'm a Mau fellow. Sasa wewe ukiwa muoga, ati ukitishwa unaenda chini ya meza. Siwezi. Hata nilikuwa nimeambiwa nijiondoe, nipewe pesa niende, siwezi kubali, kwa sababu sikuwa nimefanya makosa. Yangu ilikuwa ni kusimama na ukweli. If I had resigned, those accusations nilikuwa nawekelewa ikionekana ni ya ukweli. I am not like that. I'm a fighter and I stand with my rights and I'm in court fighting for my right. Not that I want to go back to the office, I'm not interested, but I want to fight for my rights because hizo haki zimekuwa guaranteed in the constitution. I was fighting from inside. Si ati sikuwa napigana, ndio nilitolewa. Kama singekuwa napigana kutoka ndani, singetolewa. Na nilikuwa na nafasi nzuri ya kunyamaza, niendelee kukaa pale kwa ofisi, nikuwe na mandege, nikuwe na askari na pikipiki ya kuniongoza, nikae vizuri, nitembee vizuri, ninyamaze, Wakenya wahangaishwe. I had that option. Lakini mimi ni mzalendo. Niliamua kupigana nikiwa ndani. Ikafika kiwango rais akaona wezekana mimi, because mimi napinga kila kitu ile ambaye si mzuri. Anything good I was supporting. Ile ambaye haifai napinga nikiwa ndani. Kwa sababu mimi ni mtu wako na msimamo. Na uliona hata ile mashtaka nililetewa pale ni kwamba mimi nakataa kutii amri ya rais na amri ya serikali ya kubomolea watu. Nimesema siwezi kubali watu wabomolewe. Kufukuza watu kwa market mimi nakataa. Gen Z kuuawa mimi nakataa. Mimi sipingi kwa sababu niko nje. Nilikuwa napinga nikiwa ndani. Na ndio nilitolewa kwa sababu nilikuwa napinga. Kwa sababu mimi ni mtu yuko na msimamo. Na sio lazima ati nikae pale ati nikubali kila kitu nikuwe Mr. Yes sir, ati ndio mimi niendelee kuishi vizuri. Ikafika kiwango rais akasema wewe unapinga kila kitu, mimi siwezi kaa na wewe. Uchaguzi
Lakini ilifika mahali, Your Excellency, mpaka ukaomba msamaha.
nilisema, unajua mimi ni Mkristo. Nikasema rais, kama nimekosea nisamehe. Because that's what Christians told me to do. Unajua watu ya kanisa walikuja wakaniambia, since there is a problem, huyu rais anasema ni Mkristo, so omba msamaha tuone. Nasema basi mimi sina shida. Mabishop walikuja kuniomba, nasema okay, kama nimekukosea nisamehe because I'm a Christian and rais anasema ni Mkristo. So watu ya kanisa waliniambia, nilikuwa nimekataa, lakini wakani convince Nasema mimi sijakosa, mimi nimeongea ukweli. Wasema bana, wewe ni Mkristo, omba msamaha tuone. So hiyo nikafanya. Number 2, mambo ya uchaguzi. Hakuna uchaguzi iliibiwa. Acha nikwambie ndugu yangu. Hakuna uchaguzi iliibiwa na hakuna uchaguzi itaibiwa Kenya. Siku sheria ya uchaguzi ilibadilishwa, kura inapigiwa na kuhesabiwa kwa polling station, ndio mambo ya rigging ilifika mwisho katika Jamhuri ya Kenya. Na watu wasikuwe na wasiwasi, hakuna uchaguzi William Ruto ataiba. Kwanza ile margin tutamshinda naye, hata Supreme Court hii anajaribu kuuda yake hataenda. Itakuwa gap kubwa sana. Tutafanya vile tulifanya wakati ya 202. 202, because the gap was very huge. As long as uchaguzi unapigiwa polling station na unaweka quality agents, it is difficult to steal an election. And all we need to do is to be alert na kuwa na agents sawasawa. The quality of the agent is what determines the outcome of an election. And as long as kura inahesabiwa pale kwa polling station, you cannot coordinate rigging. So we won, but only with 200,000 votes. And what we must do now is to make sure that we win with a very big margin, so that hata mambo ya kusema iliibiwa haikuibiwa imekuwa kando.
What about the issue of scrapping ID vetting in Northeastern? Don't you see that is a loophole? Inaweza tumika?
Well, hata mambo ya hiyo ya ID, mambo ya maana sana, hata sio mambo ya kura, ni mambo ya usalama wa nchi na the dignity of our passport. Najua sisi tunasema Wakenya wote wako sawa na hatutaki kuwa na dhuluma kwa jamii fulani. We don't want discrimination. Tunataka kila mtu apewe haki yake. Lakini wale wako kwa borders, not just the Somali border, even the Tanzania border, the Ugandan border, hiyo mambo ya vetting, because of the security sector for many years, it's a very important thing because we can register foreigners without knowing. And you only need to register 4 or 5 Al-Shabaab people. They come to this country and they will be a threat to the whole world. So what will happen if we don't vet? Wale watu wanakaa kwa border watakuwa discriminated, wakienda nje passport zao zitakataliwa. So and nimesikiza hata wazee pale wa nyumba kumi wamekataa hiyo maneno, because wanasema ni mzuri tufanye vetting, tujue huyu mtoto alisoma wapi, babake ni nani, because there is a danger you can register foreigners and some of them have no good intentions and they can become a threat to our own security in the country, the region and the world. So we need to be careful. Hata kama ni kura zinatafutwa, I think it is irresponsible in pursuit of votes to endanger national security. So we want to be careful in that matter, and I will urge kuwe na sobriety sana. We respect all Kenyans and we don't want discrimination, but we must do the right thing. And security is not negotiable because a small lapse can be very costly to this country, to the region and to the world. Mambo ati mimi watu wanaweza kuniogopa, ati mimi nasema ile ilifanyika, mimi nasema ile yote baya. I have a responsibility as a leader, as a truthful person, kuambia Wakenya ukweli. Because sasa nikikosa kuambia wataambiwa ni nani? Lazima niwaambie. Kama kuna mtu ataniogopa kwa sababu ya kuongea ukweli, is okay. You don't have to work with me. I am that way and that is what rais tulikosana. Because yeye ni mtu ya uongo na mimi ni mtu ya ukweli. Ilikuwa ni kama kuchanganya maji na mafuta. Haiwezekani. Na rais alinijua hata akinichukua. Alijua mimi ni mtu ya ukweli. But probably alikuwa anafikiri nikifika pale atanikanyanga niwache kusema ukweli. I only speak the truth because I owe it to the people of Kenya. And that is why Kenyans unaona wengi sana wananisupport. That is why utapata saa hii Wakamba wananisikiza. Because watu wanataka kujua ukweli. Na mimi siwezi ficha ukweli ati semekana ilikuwa siri. Kama ni mambo ya kunyanyasa Wakenya, ni siri gani hiyo? Hakuna pahali iko ndani ya katiba imekubaliwa kufanya maovu, imekubaliwa kufanya wizi, imekubaliwa kupangia wengine, imekubaliwa kuua watoto. Mimi nisipoongea ile maovu inafanyika katika ndani ya serikali ile ambayo mimi najua, Lazima niambie Wakenya. Nikikosa kuambia sitakuwa mtu mzuri na sitakuwa kiongozi ambaye ako na maana ndani ya Kenya. Na mimi sioni mtu yeyote ambaye anatakia Kenya mema ataniogopa. Kalonzo ni mtu straightforward, ataniogopa kwa nini? Yeye akifanya mazuri mimi nitatangaza. Ukifanya mabaya mimi natangaza. So dawa ni ufanye mazuri, usifanye mabaya, usifanye maovu. So tutaendelea kuzungumza ukweli na tutaendelea kueleza Wakenya, na bado niko na maneno. Niko na maneno mingi. Ile maneno imeharibu nchi hii. Wale Wahindi ambayo wanatumika, document zao nimeletewa, niko nazo. Ile wizi yote wamefanya Kenya nitatangaza, ndio Wakenya wajue, kwa sababu hakuna njia nyingine. Kwa sababu hii serikali imekuwa na a lot of impunity. We must call out these deals. Mambo ya SHA nimeletewa, niko naye. Mambo ya e-Citizen nimeletewa, niko naye. Zile bank ambaye pesa ya housing inawekwa niko nazo. So lazima tutaendelea kuambia Wakenya because that is a responsibility that I have as a leader. Na nikikosa kuwaeleza Wakenya what is happening, especially what is within my knowledge, nitakuwa mimi si mzalendo. Mimi ni mzalendo wa Kenya. I'm a patriotic Kenyan. And I owe it to the Kenyan people because they elected me to tell them what is happening and to point out the wrongs and the ills that are being perpetrated by government. That is a responsibility. It's a civic duty for a leader. Lazima ukuwe kiongozi shupavu ya kuwa mtu mwaminifu kwa Wakenya na kuambia ile maneno ambayo inaendelea.
His Excellency, sijui maoni yako ni yapi kuhusu semi ambazo zimekuwa hivi majuzi zinasema kwamba tangia uhuru wa taifa hili wafuasi wa rais wanasema ya kwamba hakuna rais ameenda ama amehudumu kwa kipindi cha miaka 5 pekee, na wanasema wao si wajinga ya kwamba watakubali yeye hahudumu kipindi cha miaka 5. Uthabiti wa upinzani hapo na kujiandaa kwa upande wa upinzani ambao wewe upo, Kalonzo Musyoka na wengine, na pia hili ufungamane swali hilo na lile niliuliza mwanzoni. Katibu wa chama cha Jubilee alisema juzi ya kwamba kuna ushikamano haujakuwa dhahiri zaidi katika upande wa upinzani. Je, kusema ya kwamba hakuna rais amehudumu kipindi cha miaka 5 ni kusema ya kwamba kwa vyovyote atakuwa rais kwa miaka mingine 5, ama ni kusema ya kwamba upande wa upinzani, kwa upande mwingine tunajiuliza umejipanga vipi kwa uchaguzi mkuu?
Hiyo ni maoni yao viongozi. Wametoa maoni yao kwamba hakuna rais ameenda miaka 5, lazima aende 10. Lakini wenye kuamua si viongozi, ni Wakenya. Hiyo itaamuliwa kwa debe. Unajua, unaweza sema ile iko kwa roho yako. Wangependa aendelee miaka 10, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Na mimi nikisikiza Wakenya wanafikiria vingine. Naona Wakenya wameamua. Na ni wengi sana nasikia wameamua. So hao ni maoni ya viongozi, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Mimi sioni hiyo maneno nimesikia kuna kiongozi amesema ati hakuna uhusiano wa upinzani. Mapema sana. Saa hii ile kazi inaendelea ni kila mtu aunganishe eneo lake. Hapo mbele tutapangana vizuri. Ni mapema sana, uchaguzi bado. Kwa hivyo sioni kwa nini mtu aseme ati hakuna muungano. Saa hii unaungana ufanye nini? Hakuna kura inapigwa. Wacha IEBC iundwe, tuendelee polepole. Kile kitu kiko saa hii ni kuunganisha watu na kutafuta marafiki. At the right time tutaungana vizuri na tutakuwa na formula. What is important is that Wakenya wameungana, hawataki hii serikali. So kazi yetu ile imebaki ni rahisi sana, ni kutoa formula kwa Wakenya vile tutaunda serikali nyingine. And this is not the time. It's too early. Hata tukitoa hiyo mpango saa hii, itashurutishwa. Ni kweli nilisema rais halali na wewe umesema halali, akipanga vile ataendelea kukaa kwa serikali. Hata sisi hatulali. Si yeye peke yake halali. Yeye halali, akipanga vile ataendelea. Hata sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. Kwa hivyo it's both ways. Kila mtu ang'ang'ane, yeye asilale, akipanga vile ataendelea, na sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. Na Wakenya tukisikia wako sawa, wanangoja sisi, so hakuna shida.
So, Mheshimiwa, mnapanga aje? How are you planning to make Kenya great again?